Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Jumamosi hii hapa njema, kumekucha salama mpenzi mtazamaji, tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2019. Karibu nikusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa ambaye yamejielekeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, utatuia radhi siku ya jana tukiweza kuwa kutokana na matatizo ya kiafya kidogo ya kukaa vizuri, lakini tumejitahidi leo vizuri kidogo angalau hivyo hivyo. Utaniwia radhi, sauti haijakaa vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Ila tunakwenda safi kabisa na nisikupotezee muda sasa, nimeanza kukuletea vichwa hivi vya magazeti haya hapa Jumamosi leo. Tunaanza na gazeti la hili hapa la Risasi, wanakuambia Welu awajibu wanaomzodoa kuhusu Steve, wanakuambia Davida ajivunia kuolewa na kuachika. Hapa anakuambia mama ambipo IGP Sirro, anakuambia msululu mwanaye baada ya Sirro kuonya, amsulubu mwanaye baada ya Sirro kuonya. Pia anakuambia mwana ajipodoa kuogopa kuibiwa. Katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakwambia Simba noma bwana, yaamua kumfuata Luis Sauzi. Pia anakwambia ni yule winga anayewindwa na Yanga. Anakwambia Senzo adaiwa kwenda kumaliza kazi. Wanakwambia Arteta achiwa msala. Pia anakwambia ajibu Haruna kuna kitu ase. Pia wanakwambia leo Jumamosi ni Yanga pamoja na Iringa United katika uwanja wa Uhuru saa 10 jioni. Pia anakwambia huyo striker mpya Yanga, anakwambia vichwa anafunga chini pia hakuachiki. Umeona? Wanakwambia Polisi Tanzania kupiga mtu saba pan ya peta huko FA. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia striker Haaland aenda Manchester asubuhi azua utata. Wanakwambia Arteta rasmi Arsenal kwanza na nguvu. Tuachane na magazeti haya hapa, tuende katika magazeti ya Hard News na tunakutana na Nipashe. Nipashe wanakwambia watu wasiojulikana wadaiwa kumteka ofisa wa LHRC Dar es Salaam. Wanakwambia Mbowe aanika sababu za Mnyika kumlisi Mshinji. Wanakwambia hapa wacharuka viongozi wa mtaa kuuza eneo la wazi, amua mkewe kisha kujiua yeye mwenyewe. Anakwambia nio nzima awatuliza mashabiki huko Yanga. Katika ukurasa wake wa nyuma anakwambia Simba Mo Arena kwa noga. Pia anakwambia Ausenzi atajwa Yanga, anakwambia kikosi kazini kunoga, nio nzima Nchimbi rasmi, Dante naye arejea huku striker Muivol Costi akitua. Anakwambia Aubameyang sasa kuondoka Arsenal. Katika gazeti hili hapa jingine la Mtanzania, twende sasa hapa, anakwambia Kalemani aitaka TANESCO ibaini vyanzo vya umeme. Pia anakwambia Pep Guardiola awatega Man City. Wanakwambia safu Chadema kuelekea 2020 hapo inaonekana hapo mbele, mpenzi mtazamaji. Wanakwambia mwanasheria IPTL aunganishwa kesi ya kina Rugemalira. Wanakwambia muuguzi aliyedaiwa kubaka mjamzito asimamishwa kazi. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo hapa habari. Katika ukurasa nyuma wanakwambia Arsenal ya Arteta itakuwa na kikosi hiki. Wanakwambia mkwasa Iringa United watapigika tu FA. Gazeti hili hapo wanakwambia nahodha Gor Mahia afunguka usajili wa Ivory Coast. Gazeti hili hapo la Mwananchi wanakwambia mashuhuda wasimulia ofisa wa LHRC alivyokamatwa huko Dar es Salaam. Wanakwambia aliyekuwa mwanasheria IPTL aunganishiwa kesi ya Seth Rugemalira huko. Pia wanakwambia safu ya mikiki mikiki hiyo wadau wasema hiyo ndiyo sababu iliyomtupa nje ya utendaji mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji. Anakwambia usafiri wa kwama Ubungo, treni da Moshi yazidiwa. Ukurasa wa pili pia unaikuta hiyo habari. Wanakuambia shahidi akili kuhongwa bia mbili amchague hiyo. Anakuambia Trump ataka kesi yake ipelekwe haraka Seneti. Anakuambia aliyerudishwa shule baada ya kuolewa afaulu mtihani. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia mshambuliaji mpya atua Yanga. Wanakuambia Yanga na Simba njia kweupe kabisa. Pia hapo wanakuambia Simba yaitangulia Yanga kwa Luiz. Gazeti la Habari Leo hili hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV wanakuambia mafua yatesa watu, wizara yatoa kauli.
Kweli hili janga hata mimi linanisumbua sana. Wanakuambia ujenzi kiwanja cha ndege msalato wa Iva. Wanakuambia AFDB ya mwaga mabilioni ya shilingi. Wanakuambia hapa Jafo akerwa na maagizo Mtwara huko. Wanakuambia Msekwa wasomi wa hoji demokrasia ya vyama pamoja na upinzani. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Salah afurahia mashabiki wa Misri. Wanakuambia Yanga yashusha kifaa kingine, Karia atamba kufanya mapinduzi huko CECAFA. Wanakuambia Arteta awa kocha wa Arsenal. Wanakuambia Mgunda sababu Kibaha kuchemsha huko Uganda. Tuende katika gazeti la Uhuru hili hapo, wanakuambia polisi ya watangazia wananchi washerekee Christmas kwa raha, usalama umeimarishwa. Hapa wanakuambia kuelekea 2020 Polepole awaonya mitandao ya uchaguzi CCM. Kigogo mwingine aunganishiwa kesi ya Seti pamoja na Rugemalira. Wanakuambia Makandege ambaye pia alikuwa kaimu mkurugenzi wa kampuni hiyo afikishwa mahakamani hapo jana. Wanakuambia bodi ya makandarasi yalizishwa kasi ya miradi. Wanakuambia mradi wa ujenzi wa daraja la kisasa Selander. Anakuambia upanuzi wa barabara ya Morocco Dar es Salaam, mradi upanuzi wa bandari huko Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia au semzi huyo Yanga dili la sukwa na kigogo maarufu. Wanakuambia katiba kutawala mkutano mkuu huko TFF. Wanakuambia Tanzania hiyo Algeria. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia mvua kubwa kunyesha mikoa 15. Wanakuambia tujiunge na NHIF tuwe na uhakika wa matibabu. Wanakuambia Yanga Sport Club Iringa United hapatoshi leo hiyo. Wanakuambia Meya jiji la Dar es Salaam asukiwa zengwe. Wanakuambia uteuzi wa Mnyika watikisa. Wanakuambia Mbowe ataja sifa zake safu mpya Chadema mkutano wao gumzo kila kona. Dr. Mshinji ataja changamoto alizokutana nazo. Wanakuambia mwanasheria aunganishwa kesi ya kina Rugemalira. Hapa nakwambia Mtanzania anahitaji kula kilo 17 za samaki. Wanakuambia ofisa wa LHRC ashikiliwa polisi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Yanga Sport Club Iringa United hapatoshi Uhuru leo. Wanakuambia tena TFF ubingwa challenge tumekosa, lakini umeona ukurasa huu hapo wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari ukaisoma vizuri kabisa kwa usawa mzuri. Mpenzi mtazamaji, haya hapa magazeti ndio nilikuwa nimekuandalia mimi siku hii hapa ya Jumamosi nzuri ya Sabato ya tarehe 22 21, kumradhi, tarehe 21 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kama leo ndio unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, na usiache kubonyeza alama kengele pia. Ku like na ku comment ni vizuri sana kuweza kutupa changamoto za hapa na pale ili tuweze kuimarisha vizuri kabisa mpenzi mtazamaji, kwa sababu tunaingia mwaka mpya, basi tunajitahidi tuwe tuna mambo mapya pia mpenzi mtazamaji. Na nikukaribishe kuangalia habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku hapa kama BBC Swahili pamoja na DW Swahili. Mpenzi mtazamaji, nikutakie mimi Jumamosi njema ya Sabato, na tukutane kesho kama kawaida asubuhi hapa hapa.
Kana magazeti na Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV. Damka na magazeti na.